A living legacy for this living ministry founded upon the living Word of God.
Hivi sasa ndani ya kanisa la Synagogue Church of All Nations nchini Nigeria, ibada ya kuuaga mwili wa Nabii TB Joshua inafanyika huku viongozi mbalimbali wa kanisa hilo wakizungumzia kumbukumbu njema ambazo ameziacha hapa duniani. Wakizungumza kwenye ibada hiyo, watumishi wa Mungu kwa nyakati tofauti wamesema TB Joshua ameacha alama kubwa hapa duniani, hasa kwa kuwezesha watu mbalimbali kupata matumaini mapya katika maisha yao.
We have a lot of lessons to learn from Prophet TB Joshua. A man who can fill crusades internationally.
Imedaiwa kuwa TB Joshua alikuwa ni mtu wa kupigania amani kutawala katika mataifa yote iliyopoteza amani, na katika mahubiri yake kwa ulimwengu alikuwa akiwataka viongozi wa mataifa mbalimbali kudumisha amani katika mataifa yao. Aidha, wameendelea kubainisha kuwa mtumishi huyo wa Mungu alidiriki kutembelea mataifa mbalimbali kuhubiri neno la Mungu na pia kuzungumza na viongozi wa serikali juu ya kudumisha amani katika mataifa yao husika. Ibada hiyo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa dini na serikali, akiwemo mwanasheria na mwanasiasa mashuhuri nchini Nigeria ambaye ni Oluwarotimi Odunayo, ambaye ni gavana wa Ondo nchini Nigeria. Gavana Akeredolu amemzungumzia TB Joshua kuwa alikuwa ni mtu mkarimu na aliyekuwa akiipenda nchi yake, na kwamba amekutana naye mara kadhaa na kufanya naye mazungumzo enzi za uhai wake, huku uongozi wake na watu anaowaongoza wa eneo la Ondo wakieleza namna walivyosikitishwa na kifo cha TB Joshua.
Of a fact that he enjoyed it. Because he says, or he has said to people that, look, we decrease him and it's getting more blessed, then what else does he want?
Hata hivyo, Gavana Akeredolu amesema TB Joshua ameacha alama kubwa hapa duniani juu ya neno la Mungu pamoja na shughuli mbalimbali za kijamii alizokuwa akizifanya katika enzi za uhai wake. Mtazamaji, kwa matukio mengi zaidi juu ya mazishi ya TB Joshua, endelea kufuatilia Global TV Online. Imeandaliwa na Kelvin Nyorobi, naitwa Anna Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.